Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Okay, tupo kwenye uzinduzi au kwenye listening party ya RJ na nimekutana na Baraka The Prince. Mambo vipi mwanangu?
Haina noma, shwari.
Last time tumekutana tukapiga interview kali sana. Nashukuru pia kukutana na wewe tena sababu wewe mtu wa kupaa sana.
Haina noma mwanangu.
Hapa ningepiga simu, oh, niko Kenya.
Niambie mwanangu, shwari.
Kama kawa. Bwana, ngoma yako naona inazidi kwenda mtaani, wanaielewa sana.
Track sio ya kwangu, nyimbo ya Sapi kanishirikisha. Track
Tatizo ni kwamba sisi tunakukubali wewe sana, ndio tatizo, point ya msingi.
ndio maana sio ya kwangu.
Lakini umekuja leo kwenye uzinduzi, I mean kwenye listening party ya Romy Jons. So far wewe ni mmoja wa washikaji ambao walifanya blessing ya ngoma ya kwanza kabisa ya Romy Jons na ikaenda sana. So tunategemea kukutana na sauti yako pia kwenye album.
Yes, nyimbo ipo kwenye album yake, ndio maana niko hapa pia, ndio maana kani invite. Mimi niko proud naye kwa sababu mimi ndo wa kwanza yeye kunishirikisha kwenye album yake, mimi ndo msanii wa kwanza kanishirikisha. Kwa hiyo niko proud na hiyo kwanza, na pia nimefurahi kwa sababu tasnia inakuwa, hakuna DJ ashai kutoa album, lakini Romy Jons anaweza akawa akafungua hiyo kitu na inaongeza pia ukaribu kati ya artist na DJs. Kwa
Project zako mwenyewe. So baada ya track kuna project yoyote inakuja ya kwako mwenyewe, kwa sababu umesema track ni ya Sapi?
yes, of course kuna project zangu zinakuja, kuna album yangu natoa huu mwaka mwezi wa 12. Pia kuna nyimbo out of album, kuna nyimbo pia nitatoa, kuna collaborations pia zingine zitakuja. Kwa hiyo kuna project zipo, sema tu ni timing na target bado haijaniruhusu, ndio maana tunaona bado nimekaa kimya. Lakini kuna project zinakuja na kuna project zipo ready. Yeah.
Kubwa sana. Okay, let's talk about, niliona leo video, I mean screenshot ya comment yako kwenye moja kati ya page ya mshikaji ambaye alisema uko ICU unaumwa. Umeona? Umemshushia matusi mpaka nika haya mengine mbona mapya haya. Washikaji kama hao ambao huwaga wanazusha kwamba unaumwa uko ICU sijui kwa sababu ya madawa na nini na nini, huwaga unapokeaje?
Mi bro, hata pombe sinywi. Sio madawa tu, mi pombe sinywi. Mtu anakuja kusema eti Baraka yuko ICU Nairobi tena, nimeona ile posti Baraka yupo, ndo watu wajue kwamba sio kila kitu ambacho watu wanakuwa wanafikishiwa wanatakiwa kuamini. Mashabiki na watu ambao wako kwenye mitandao ya kijamii wanatakiwa sana kuwa na akili na wanatakiwa sana kujua kwamba hii mitandao siku hizi watu wanaitumia vibaya, na mtu ukipata tu watu laki, laki mbili, unajua 200,000 ni watu wengi sana bro. Anaweza kaanza yeye alafu wengine wakaichukua wakaianzisha, lakini mtu eti Baraka yuko ICU anaumwa eti sick, madawa ya kulevya, na mimi si niko hapa sasa hivi kwenye listening party ya album ya Changes. Kwa hiyo watu kama hao, na sometimes kuna mawili, kuna mtu anatumwa. Kwa kama kuna dem mmoja ishaye kwenda sehemu nyingi kwenye ma interviews nini, si eti nilimtapeli hela na nini na nini, mwisho wa siku ndo akafungwa, akakaa karibia mwezi ndani. Mwisho wa siku baada ya watu vyombo vya usalama kupeleleza wakagundua alikuwa ametumwa anichafue na nini, alikamatwa, alikaa mwezi yule dem ndani. Kwa hiyo wanatakiwa wajue kwamba sisi ni artists, lakini pia tuna maadui na tuna watu ambao wanataka kuchafua brand yetu. Kuna watu ambao wanataka kuchafua jina yetu, hawapendi kuona. Unajua kuna mtu anamhofia Baraka, yani akisikia sauti anahofia, anaona hey, Baraka man, Baraka anakuja, Baraka anataka kutoa, umeona anatoa hizi, hata sio collab zangu. Yani hata sio kwamba eti ni collaboration zangu nimemshirikisha mtu, ni collaboration za nje, ni nyimbo ambazo nimeshirikishwa. Wanaanza kuogopa kunitengenezea mastori, kunitengenezea mavitu ya kila siku. Je, nikitoa mishipa yangu itakuwaje? Kwa watu wajue kwamba hivi vitu kila siku vinatengenezwa na maadui wetu ambao tunakuwa nao, tunaishi nao kila siku, tuna enjoy nao kila siku, tuna roll nao. So ni vitu vya kupuuza kwa sababu ni stories za kipuuzi. Lakini this time nataka tu niwaonyeshe watu kwamba tunatumia gharama kubwa kujenga brandi zetu. Yaani ukiondoa tu gharama ya pesa, mimi kuna gharama ya akili, muda, akili, au sio? Kwa hiyo wewe kuchukua time yangu mimi na unachukua akili yangu nilowekeza muda mrefu, naenda kuharibu brandi yangu Kwa ambacho nilitumia akili, nilitumia mali kuijenga hili jina. Alikuja tu sababu videos zinalipiwa, promotion inalipiwa, au sio? Kujenga brand ya mtu ni hela kubwa na ni gharama kubwa bro. Mimi nakwambia jina tu la Baraka kutengenezwa linaweza kuwa hata linajenga hata nyumba tatu. Ili jina tu la Baraka linajenga nyumba tatu tena za kifahari hapa Dar es Salaam. Tena sio Dar es Salaam, huko Ushuani, Mbezi, Oysterbay, nakwambia ili jina tu la Baraka najenga hata nyumba 4 5, ile kulijenga tu mpaka lipofikia. Then wewe mpumbavu tu una kapeji kaudaku, mshenzi mshenzi, unakuja leo kuliumiza ili jina. Za mwizi ni 40. Leo umefanya kwa Baraka, afu kesho kuna mtu utamkuta ana time ya kufuatilia upumbavu, atakufuatilia, itakukosa.
Sawa Baraka, tumalizie na hii hapa. Una plan za kumfuatilia huyo mtu umkamate, maybe umpeleke kwenye vyombo vya sheria?
Sasa hiyo ni secret issue. If kama nikipata muda wa kipumbavu kumfuatilia, yani muda wa kufuatilia upumbavu, unajua bro, mimi na mambo mengi, au sio? Sasa ukiniongea kwa upumbavu, nikiwa na muda wa kipumbavu, yani hauna cha kufanya, lazima ndo kufuatilia. Na mimi nikimfuatilia tunaenda mahakamani. Mimi nikimshtaki ataweza kunilipa mimi huyo? Ataweza kunilipa bilioni 4 nikimdai kwa mfano, kwa sababu mimi ndo najua gharama zangu, jina langu, brand yangu nimetumia nini. So mimi naweza nikaamua bana namkomoa huyu mtu namfuatilia, ataweza kunilipa milioni, na unaweza kukuta akapewa 100,000 tu. Pumbavu tu limetoka limempa 100,000 bana, mwandike Baraka hivi.
Baraka, unahisi ni nani anakuchafua?
Simjui kwa sababu tayari ni kuhisi, so huwezi kumjua ni nani. Mimi na maadui wengi bro.
Nzuri, tumalizie.
Na hata wengine nawajua, wengine siwajui. Yaani mimi waga na mimi na maadui. Yaani hata kama sikujua ni adui yangu, lakini hata hapa tunaweza kuwa tunafanya interview wewe kumbe adui yangu.
Haiwezekani
Ah no, nasema yani kwa mfano bro huwezi kujua, au sio? Kwa hiyo siwezi kukaa nikajudge eti ni fulani ndo kwa sababu mimi najua duniani kuna mtu anaweza akateka advantage, mimi sipatani na huyu. Ndo akatumia advantage kuniharibia mimi ili mimi nimshtumu huyu, lakini kumbe ni mwingine hata huwezi kumdhania. Lakini huyo alioanzisha hiyo habari ndo anakamatwa, ndo atamsema alomtuma. Yeah.
sana. Chochote cha kumalizia?
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, wapuze upumbavu. Yani hamna hicho kitu. Hata sasa hivi niende mimi nikapimwe. Sasa tumia madawa kulevya wala siwezi wala haiwezi kuja kutokea bro. Mimi na maisha yangu na sijui hata mara hata kuyaona kwa macho sasa kuyaona.
Labda unajua unga wangana tu. Asante sana.
Labda
Bana, Baraka yuko fresh bana.